Hapa tuko maeneo ya Buza Kanisani ambako klabu ya Simba ndipo ambako imekata utepe rasmi kuelekea kilele cha wiki ya wanasimba tarehe 6 mwezi wa 8 pale katika dimba la Benjamin Mkapa, ambako mashabiki wa Simba wameweza kupata lupaso ndogo wakianikiza kijiji alichohifadhiwa ama alichopumzishwa mzee wetu hayati Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, ambaye yeye ndiye muasisi wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa tunaanza kulia na kushoto, tunataka tusikie kile ambacho kimefanyika leo. Kwanza hapa tupo Ngosha, bucha maarufu la nyama Tanzania.
Naam. Yes.
Tunataka tusikie leo bwana Ahmed Ally amekupa maua yako, amekuamsha kwenye meza kuu na kushukuru namna ambavyo umekuwa sehemu ya kusukuma gurudumu la tukio la leo pale kwenye viwanja vya hapa Buza Kanisani. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Michael Ibazu, jina maarufu kama Ngosha Boy. Sifa zote zimrudie naye semaji letu.
Au sio?
Naye pia namrudishia maua yake.
Au sio?
Kwa kweli ameninyanyusha pale, kwa kweli nilikuwa karibu naye tangu zoezi linaanza mpaka limefikia hitimisho. Tumeanza vizuri, tumemaliza vizuri. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bila Mwenyezi Mungu hatungefanikiwa. Lakini Mwenyezi Mungu ametutangulia, ametutia nguvu, jambo limeenda vizuri na limeisha fresh. Tulikuwa na jambo letu, tamasha letu kuelekea kilele cha Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8. Na waomba wana Simba wote kuelekea Simba Day wawahi kukata tiketi. Tiketi zinaisha mapema, zimebaki ni chache. Jambo hilo ni kubwa sana, litakuwa la historia. Kuna mambo mazuri, mambo makubwa yanayoenda kufanyika pale kwa Lupaso, sehemu ya machinjio. Sasa basi, tumefurahia wana Simba kuona mashabiki wa Simba wamejaza uwanja kwanza huku, wamezidi watu walioingia
Kwenye mechi ya Yanga.
kwenye mechi ya Yanga kwa wenzetu
Yaani mashabiki walio mmejaa kiwango ambacho mmewazidi wale waliojaa kwenye siku ya Yanga, waliopungua siku ya Yanga, si ndio?
60%.
Bwana Ngosha, mbona unatenda dhambi?
Amini mwanangu,
Kwa hiyo wanabuza mmewafunika wana Yanga.
wanabuza tumefunika wana Yanga.
Bwana, kubwa ni nini? Labda kwa sababu nyinyi hamjachukua ubingwa hapa katikati, mna ukame, labda ile hamu yenu ya kupata mafanikio ndio inawasukuma kuanza kujitokeza kwa wingi namna hii.
Najua ndugu mwandishi, unajua Simba moja sawa ni Yanga mbili.
Hawajasikia.
Simba moja sawa na Yanga mbili. Hilo linajulikana. Simba moja sawa ni Yanga mbili.
Kipi kinakupa confidence ya kuzungumza hicho ambacho nakizungumza?
Kwa
Kwa macho tu anaona
Yanga ina nafasi ya 18, Simba ina nafasi ya 9. Simba moja sawa na Yanga mbili.
E bana, tukirudi kwenye maandalizi ya ufunguzi wa hizi kampeni, ipi fahari yako wewe kama Ngosha, kwa sababu Buza ina wanasimba wengi yani, lakini ipi fahari yako wewe kushirikiana na uongozi na watu wengine wa eneo hili, wewe Ahmed akakusimamisha kama mmoja ya watu waliokuwa kipaumbele kuandaa ufunguzi wa kampeni za Simba Day mwaka huu?
Amefanya hivyo kwanza kuangalia na usajili. Usajili wa Simba mwaka huu ni wa kutisha. Usajili wa Simba mwaka huu ni wa kutisha, ni too much. Ndio maana umeona hamasa mpaka yeye ikampelekea ikampushi, yani furaha alilokuwa nalo mpaka ikabidi amnyanyue hata na Ngosha. Yani ndio maana wana Simba umeona wamejaa kulingana na usajili wa Simba. Simba ya mwaka huu baba ni shida.
heshima lazima irudi.
Mnakwenda kwenye wiki ya Simba Day. Wewe kama Ngosha sasa, tukiachana na hiki na hapa kwenye tukio, nini ulichojiandaa nacho kwa ajili ya wiki hii kuelekea siku ya tarehe 6 ya kilele?
Mimi nimejiandaa kwenda kuangalia timu yangu. Saa 12 nitakuwa uwanjani alfajiri, asubuhi alfajiri 12.
Asubuhi, jioni? 12 asubuhi?
Ha, utakosa nafasi babu, utapitia wapi?
Hauoni kama ni mapema sana?
Hamna saa 5 geti naweza likafungwa. Sasa mimi sitaki yani naepusha shari. Saa 12 hiyo ninayoiongea mimi lazima kutakuwa kuna jamu. Ninavyowajua wana Simba.
Sababu VIP zote zimeshajaa.
Kwa sababu sijaanza leo kwenda mimi Simba Day. Na kwa usajili huu wa mwaka huu, yani hamna saa 5 mageti lazima atakuwa amefungwa.
Sasa bwana Ngosha, ngoja kwanza. Hapa uko na uchebe, udevu umemiminika, jezi ya Sunderland inang'ara.
Mwanangu sana.
Bwana kaka mkubwa, tuanze kwa jina lako kwanza, wewe ni nani?
Eh bwana, mimi naitwa Timberland. Timberland ni mmoja tu Buza, mzee wa machips.
Bwana wewe ndo mzee wa machipusi hapa, au sio?
Mzee wa machips tuje bwana, iko hapo kwa Makibonge hapo balaa.
Ofisi iko wapi hapa?
Sio kwa Makibonge tu, kwa nyingine iko Nyantila, kwa nyingine iko kwa Limboa. Yaani tunachafua kama Simba anavyochafua.
Acha masala. Kwa hapa hatalala njaa, si ndio?
Na wewe unali na njaa utachagua tule nini, mbuzi, kuku, samaki, sijui sote. Yaani wewe utachagua ule nini yani?
Mimi nimechagua, au sio?
Yaani kama Simba vile wanavyokula. Si unajua Simba wanavyokula? Ni hatari mzee.
Tiketi umekata?
Aha.
VIP mimi ndo mtu wa mwisho.
Zinaisha mwanangu, kama ilivyoisha nyama yangu hapa.
Mimi ndo VIP, nimekata mtu wa mwisho VIP 30,000, mimi ndo mtu wa mwisho.
Tiketi kama tunaona nyama imeisha na tiketi zinaisha hivyo mwanangu.
Mzee.
Nyama imeisha, tiketi imeisha.
Unajua nikwambie kitu?
Tiketi zinaisha.
Tuambie King mzee.
Sikiza kitu ngoja nikwambie. Hivi ushasikia kuna mnyama anaitwa mnyama Yanga?
Bigi.
Ila kuna mnyama Simba tu. Simba ni mmoja, afu ndio maana anaitwa Simba mnyama. Taratibu.
Bwana, mashabiki wa Simba mnaonekana kama mnajiamini sana hiyo.
Sisi tunagi na matokeo uwanjani. Yaani sisi kwa tukienda uwanjani tunajua tunaenda kufanya nini. Yaani sisi yale majukumu tunaenda kuyafanya, yale majukumu ambayo ni wajibu wetu sisi kuyafanya. So muona Simba Yanga tunapopiga ule mpira ule. Ule mpira unaitwa klabu bingwa. Ule msimu dakika mishale anajua alifanywa nini na Kibu Dennis. Alafu jamaa alisereleka hapa na Kariakoo, Kariakoo akapita Jangwani, Jangwani akatokea Magomeni, Magomeni akaja Buza, Buza akaja kumaliza kwa TIMBERLAND MACHIPS pale akaanza kula. Yaani ni hatari mzee. Yaani tukwambia sio uongo. Yaani jamaa anasereleka tu. Alafu Diarra alichokifanya huku bomu lilitoka huko. Pum.
Acha masala.
Bado hujaona.
Bwana, kwenye usajili wa sasa ulio dirisha hili hapa, ni wachezaji gani ambao umefurahishwa kuwaona? Wote ni wazuri, lakini unasema da, huyu bwana huyu na huyu, mbona moto utawaka?
Yaani kwanza mimi nafurahi wachezaji wangu wote kwamba tuliowasajili na waliokuwepo ambao wa muda mrefu. Kwanza ukiniongelea mimi katika mashabiki, upenzi wangu wa wachezaji, mimi wachezaji wangu wa Simba wote nawapenda. Ila nimefurahi kitu kimoja, mtoto wetu kumrudisha nyumbani. Ruiz Miquissone. Yaani ile nimefurahi sana katika mtoto nampenda pale Simba, nampenda sana. Alafu kuna watu wawili ama full back yani. Shabalala Mixta Kapombe. Bwana hawa watu hatari. Ila kuna mtu mmoja namuonea huruma, ni mdogo wetu au mtoto wetu, ila alileta dharau. Alafu kule alipoenda tumemuomba aje huku, tumepewa masharti mengi, sisi tukate hiki, tukate hiki, tukate. Kwanza muomba tuende na bodaboda sio 30.
Nani huyo?
Twende sina vyeti vya kuzaliwa 100.
Nani huyo?
Sio tumeridhika. Si Alikamwe aliongea. Yaani simtaje jina.
Taja tu.
Alisema twende na vyeti vya kuzaliwa 100. Sisi tumezaliwa Tanzania, vyeti vya kuzaliwa 100 tunavyo. Ila toka tu mtoto wetu sisi tumwage kwa heshima. Lakini yule Gerard Mkude yule kama mchezaji ni mwana sports.
Jonas Gerard Mkude.
Kwa sababu hata kama leo wako naye wao anawahudumia. Sisi sasa tukakaa tukajiuliza yule ni mtoto wetu. Miaka 13 kachezea Simba, tuna haki ya kumpa fadhila. Tunaweza kumrudisha tena nyumbani. Jua atasemaje? Twende tena vyeti vya kuzaliwa 100. Hai, sports haiko hivyo. Sio kitu kizuri katika sports. Hizo habari hizo achane nazo.
Kwa nyinyi mna
Kama tunawaomba watuletee mtoto wetu tumwage, waje tumwage. Hawataki basi sisi vitu vya kuzaliwa 100 vyote vya nini? Sijui msafara kama rais vyote vya nini? Havina haja. Sports haitakiwi kuwa hivyo. Sports lazima uwe fair. Umeelewa? Mbona alisemaga kwamba yeye atapofungwa na Simba aitwe Zuena? Kwani mpaka sasa anaitwa Zuena? Sio watu wa heshima bwana. Afu sisi ni watu wa sports, sisi tunajua mpira bwana. Sisi shekhe tulicholetwa sisi Tanzania.
Alafu ndugu
Yaani mada nikwambie, subiri nikumalizie. Yaani mimi katika maisha yangu nachopenda mimi, yaani baada ya Mwenyezi Mungu, wazazi wangu wametangulia, ni mke wangu. Baada ya mke wangu, yaani mimi Simba itaniua.
Simba ulikuwa unasema nini Ngosha?
Itaniua.
nataka niwaambie waandishi wa habari, Kibu Mkandaji anaushukuru uongozi wa Yanga. Anaushukuru uongozi wa Yanga kwa kumbakisha golikipa Diarra. Kwani Kibu huwa anajipatia magoli ya kideo. Anawapongeza sana na mwaka huu lazima mkande. Ni hilo tu, salamu kwa Kibu, salamu kwa viongozi wa Yanga. Kibu anawashukuru sana viongozi wa Yanga kumbakisha Diarra. Huwa anajipa.
Tunataka tufunge mazungumzo kwa chifu hapo pamoja, mnaweza mkalitolea mfafanuzi. Bwana Mayele hayupo. Mayele ameondoka, lakini thanks imekuwa inagoma. Nyinyi wana Simba kusikia Mayele anaondoka nchi kwenda Misri Pyramid, nasikia mioyo ilihema kwamba mmeshukuru, mmefanya tafrija, mmefanya sherehe. Ni kweli haya?
Naomba nilijibu mimi.
Hii anajibu nani?
Ile naomba nilijibu mimi.
Anza basi, anza hapo je kule.
Mimi
Anza.
Ulikuwepo pale Mkapa?
Nilikuwepo Mkapa.
Tulitoka ngapi ngapi?
Mbili mlochapa.
Mayele alikuwepo.
Mayele kuwepo?
Alikuwepo.
Au hakuwepo?
Alikuwepo Mayele.
Au hakuwepo?
Na akataka kurusha ngumi alikuwepo.
Sasa kwa nini tuumie?
Sasa Mayele sikapiga piga hapa katikati.
Mtu mpaka anataka kupiga na ngumi, anataka kuwa bondia. Kwa nini tuumie?
Kwa mmefurahia kuondoka.
Hatukufurahi. Sisi angekuwepo. Tuwe tunawakanda vizuri na Mayele aje.
Wamuongeze Mayele na Mayele mwingine.
Alafu alete tena kama Mayele tena mwingine.
Bwana vipi alipadi ng'ombe yule?
Unajua nikwambie kitu. Unajua Mayele tukienda kwenye sports, Mayele ni mchezaji mzuri, lakini sio kwa Simba. Kwa timu zingine Mayele, nasemaje, Mayele ni mchezaji mzuri lakini sio kwa Simba.
Shehe kawapiga Simba mara ngapi? Kawapiga mara ngapi Simba?
Kwani sisi mpaka Inonga anamfanya mjogojo chokolokocho kwa akumchapa siku hii unajua. Kaambia sasa kampiga mgobole tu kolokocho bufu, kolokocho bufu akuchapwa. Na kaona. Yeye mwenyewe afikiri Mayele paka anaondoka kwa anatamani kuja kucheza Simba. Shekhe, hakuna mchezaji asiyependa Simba shekhe Tanzania hii. Yaani Simba ni unyama mwingi.
Unyama ni mwingi sana.
Alafu Tanzania hii hamna timu ambayo tutazongeza jinsi ya Simba. Yaani kama unavyoona South Africa wakiongelea nani Mamelodi Sundowns, sawa eh?
Au ukija huku iongelea labda National Ahli, lakini hao wote wanaijua Simba ndio mabingwa wa Afrika hao. Sasa Yanga anajua nani shekhe? Labda kwa watoto wenzao ambayo nani shirikisho kwa maana alisema play best loser, labda kwa ndo anajulikana wao. Lakini ukizungumzia Simba ina maana Orlando Pirates wataijua, Mamelodi Sundowns wataijua, Wydad wanaijua, Raja Casablanca wanaijua, Esperance ya Tunisia wanaijua, kwa naomba sikutane nao wanaijua hao. Sasa hivi yani Yanga anaijua nani? Labda nikuulize shekhe, hata wewe nisaidie, Yanga anaijua nani? Labda Yanga ijue na Mungu.
Imecheza fainali.
Labda Yanga ijue na Mungu bwana, lakini sio sisi. Kwani sio finali tujacheza?
Loser kula haijulikani, ndio maana naweza nikaongeza pointi. Ile fainali amecheza afu bado yuko nafasi ya